Benki ya washirika ndio benki ambayo tunaitegemea itatue na kukata kiu ya washirika ambao kwetu washirika ndio wakulima. Na kwa hiyo kwa kuwa na benki yao kwetu tunaamini mambo na changamoto ambazo huko nyuma wamekuwa wakikabiliana nazo, na hasa pale wanapohitaji kwanza dhamana, mbili mikopo ambayo haichukui muda mrefu na inaendana na mazingira ya kwao. Kwa kuwa sehemu na kwa sababu wao ni sehemu kubwa, ndio majority shareholders wa benki hii, tunaamini kabisa performance yao ni nzuri na tija ile tunayoikusudia tutaipata kwa muda mfupi ujao.
Kilimo kikiwa kidhaminiki na matarajio ya wakulima sasa kupitia benki hii, labda nini ambacho unaweza kuambia wakulima?
Kwanza ni kuhakikishie kilimo kinadhaminika sana sasa hivi, na wigo wa uhakika wa wakulima kushiriki kilimo biashara umekuwa mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi hamna kilimo tu cha kujikimu. Kilimo cha kujikimu kilikuwa historia, tumeshaondoka huko. Sasa hivi mtu analima kwa ajili ya kutafuta tija na matokeo ya uchumi wa familia kama kaya na kwenda mbele. Sasa kuwepo kwa taasisi za fedha ikiwepo COOP Bank au Benki ya Ushirika Tanzania, maana yake tunaendelea kupanua wigo wa uhakika wa wananchi wetu kupata uhakika wa mtaji na uwezo wa kupanua kilimo chao au shughuli za shamba na kuongeza tija maradufu. Kwa hiyo hilo wala usio na wasiwasi. Mambo.
Hii ni NANENANE Special. Nikwambie tu ukija katika viwanja vya Daktari John Malecela hapa, kitu kikubwa kabisa kwa wewe mkulima, mfugaji, mvuvi, bila kukutana na ndugu zetu hawa COOP Bank Tanzania, ambapo wewe unaweza ukafanya kwa tija bila makato. Hawa ndio wamba kabisa. Unajua, ulikuwa unaamini kwamba kilimo kina dhamana, au ulikuwa unajua kama unaweza ukapata tija kupitia mikopo ya benki? Sasa benki ya ushirika wapo kwa sababu hiyo, na ndio hawa wapo hapa. Na bahati nzuri sasa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliweza pia kupita hapa kuzungumza na kutoa ushauri wake. Hawa ndio wanatupa tija ile tunayotaka. Si ushatambua soko? Sasa unazalisha kwa tija kupitia COOP Bank Tanzania. Alafu ile dira 2050 tunaifikia bila matatizo yote. Hawa ndio wenye dira yao bwana. Karibu sana, hongera sana mkurugenzi.
Asante, asante Salum.
Naam.
Yeah.
Kwa faida unaotazama tujitambulishe labda.
Yeah, mi naitwa Godfrey Ng'ura, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Ushirika Tanzania, COOP Bank.
Mtu akimwambia benki ya ushirika labda unamwambiaje?
Benki ya Ushirika au COOP Bank ni benki inayomilikiwa na wanaushirika kwa asilimia kubwa, asilimia 51, lakini pia inamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inamilikiwa pia na wadau kwa maana ya makampuni na watu binafsi. Ni benki ya kimkakati na kisera inayochagiza kwa kasi ujumuishi wa kifedha hasa katika sekta ya kilimo kwa wakulima wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati. Moja, kuchangia upatikanaji wa mitaji ili kuongeza uzalishaji. Pili, kuongeza tija. Tatu, kupata zana za kisasa na teknolojia ya kilimo. Lakini tatu, kupata mitaji rahisi na nafuu ili kukuza kwa kasi ongezeko la tija, ongezeko la uzalishaji na usalama wa chakula nchini kama ilivyo katika dira yetu ya mwaka 2050. Yeah.
Na sasa hivi huyu mkulima, maana mvuvi, mfugaji, unamwambia lipi? Kuna bidhaa gani ambazo wakija sasa yeye unamshauri kutokana na shughuli yake?
Yeah, so Benki ya Ushirika Tanzania ni benki mtambuka, sio tu kwa ajili ya kilimo peke yake, japokuwa mwelekeo wetu mkubwa, dhima yetu kubwa ni kubadilisha shughuli zote za kilimo nchini ziwe na tija, ziwe za kisasa na kuondoa changamoto za upatikanaji wa fedha na mitaji, sio tu katika kilimo mazao. Tumetoa zaidi ya bilioni 80 kufikia Juni mwaka huu kwenye mazao ya kimkakati, kwa maana ya uzalishaji, usafirishaji na manunuzi au mauzo kwenye masoko ya minada ya mazao ya kilimo.
Kupitia stakabadhi za ghala, na tumeweza kusaidia wanachama wetu au wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika katika mnyororo wa thamani wa kahawa. Tumefanya kwenye korosho, pamba na dengu.
Naitwa Raymond Mndolwa, mkurugenzi mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Taasisi yetu kazi yake ni kusimamia na kuendeleza kilimo cha umwagiliaji Tanzania. Kwa hiyo ili tuweze kukiendeleza kilimo hicho ni lazima tushirikiane na wale ambao wana uwezo wa kufinance miradi ile. Kwa hiyo COOP Bank ni mmoja wa wateja wetu ambao wadau wetu ambao wanaweza kusaidia makandarasi ambao wanafanya kazi za kwetu kwa ajili ya kuwapa dhamana za miradi ile, lakini pia kuwasaidia wakulima wale wadogo dogo ambao tunawatengenezea miundombinu ya umwagiliaji waweze kumwagilia. Kwa hiyo ni benki muhimu, na kama unavyofahamu ni benki ambayo inaenda kumkomboa Mtanzania au mkulima nchini kwetu. Kwa sisi tuko bega kwa bega nao kuendeleza kilimo.